Patashika bado linaendelea kwa upande wa Zuchu, machozi na majonzi ni mengi sana mara baada ya kuonesha zile meseji ambazo moja kwa moja alikuwa akichati na mama mkwe wake, zikidaiwa ya kwamba kuna kipingamizi kizito kinachoendelea baina ya Zuchu pamoja na familia ya Diamond Platnumz, haswa wakiongelea swala zima la Diamond na Zuchu kupata mtoto. Sasa hapa bado mambo yamekuwa ni mengi sana, mashabiki wanaongea vingi sana wakihusianisha na mabifu pamoja na zile hali za kutoelewana kati ya Zuchu pamoja na baadhi ya members wa familia ya Diamond Platnumz. Swala hili liliongelewa miaka mingi sana, ikiwemo Mbea Mange ameweza kulielezea kwa kina sana hili, lakini mashabiki wengi walikuwa bado hawaamini, wakidai kwamba Mange amekuwa tu akichochea na kuongea kuhusiana na Zuchu na kumpondea sana pamoja na Diamond Platnumz. Licha ya kuwa Mange anasema miongoni mwa kapo ambayo amekuwa akielewa zaidi ni kapo ya Diamond pamoja na Zuchu, japo mara kadhaa amekuwa akimkera na matokeo ambayo amekuwa akitokea, anampongeza Zuchu kwa moyo aliyokuwa nao wa uvumilivu, japokuwa amekuwa akimwita king'ang'anizi aka King'ang'a, lakini kiukweli bwana anastahili yale ambayo anayoyafanya. Mpaka kuona mwanamke ameishikilia bomba kwenye ndoa yake, anashikilia kamba anakaza kabisa mkono hata kuachia, basi ujue anaitaka ndoa na ana malengo zaidi ya ndoa. So kwa upande wa Zuchu alionekana licha ya vituko pamoja na matukio mbalimbali ambayo Diamond amekuwa akimfanyia na familia yake, lakini bado alionekana kupambana na kuyashikilia, lakini pia kupiga moyo konde. Viliwekwa vikao vingi sana, wakakutana kama familia, viongozi, wazazi pamoja na wazee, wakiwaeleza mambo mengi na kuzungumza nao katika kila saa na kila ishu. Mwisho wa siku wakawa wanawekana sawa, lakini bado ikaonekana kuna dharau ndogo ndogo pamoja na kutoelewana, misunderstandings baina ya Diamond na Zuchu ziliendelea kuwafanya wakawa wanazinguana kwa namna moja ama nyingine, lakini all in all kila kitu kwenye maisha huwa kina nyakati zake. Kwa kipindi hiki bwana Zuchu kiukweli anapitia mashambulio mazito kwelikweli, na anahitaji kutumia akili, fikra pamoja na hekima ya hali ya juu ili tu kukwepana na mambo haya ambayo yamekuwa yakimzonga baina yake pamoja na familia yake. Mama Khadija Kopa, mama yake na Zuchu, ameongea mengi, lakini mama yake Diamond, Mama Dangote, bado inaonekana ana kinyongo kwa namna moja ama nyingine na Zuchu, kwa kuwa bado hajamuomba msamaha kwa baadhi ya vitu ambavyo amevifanya, na kama wazazi huwa wanakasirishwa kule wanapoona vijana hawasimami katika njia ambazo wao wamekuwa wakizihitaji siku zote, lazima wakasirishwe. Ni nini unadhani Zuchu ameweza kufanya ama kipi afanye Zuchu aweze kusamehewa? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia hakikisha una subscribe, bila kusahau ku like pamoja na kushare video hii kwa wadau mbalimbali wa burudani waweze kupata taarifa hizi kwa wakati.